Si unaona kilichomtokea huyu? Si unaona? Kuna mwana mahali ameblesiwa, ametutia aibu. Sasa ngoja nikuvunjie codes ili kesho usiwe miongoni mwao.
Natoa angalizo. Ujumbe huu hauko kwa ajili ya kuhukumu, lakini nimelenga kusaidia wanandoa au watu waliopo kwenye mahusiano ili kuwa karibu zaidi na kuenjoy. Naam. So unapokuwa na mke na unataka kumridhisha kimapenzi, hatua ya kwanza kabisa ni kuelewa yeye ni aina gani ya mwanamke. Kwa hiyo hapa nimekuwekea aina nne kama nne za wanawake ambao tunao katika ulimwengu. Hivyo ni jukumu lako kama mwanaume kufuatilia na kujua mke wako yupo katika kundi lipi. Okay, kundi la kwanza tunaita clitoral women. Haya, okay. Au wanawake kwa clitoral. Kivipi? Hili ni kundi la wanawake wote ambao hawawezi kufika kileleni kwa njia ya kuingiza uume peke yake. Hawa wanapata raha pale tu ambapo unagusa kisimi au clitoral kwa upole na kwa taratibu. Kwa hiyo inabidi mwanaume okay, achukue nafasi ambayo anaweza kuingiza uume huku akigusa clitoral au kisimi kwa mkono wake. Okay? So tuna aina ya pili ambayo tunaita G-spot women. Huyu ni mwanamke wa sehemu ya G, na kwa maelezo ni kwamba G-spot ni eneo ambalo linapatikana kwenye ukuta wa juu wa uke sentimita chache kama 3-5 hivi kutoka kwenye mlango wa uke. Hivyo sehemu hii ni inajaga msisimko mkubwa sana. Kwa hiyo kundi hili la wanawake ni wale ambao wao ili waone wameenjoy lazima waguswe au wasisimke katika sehemu hii ya G-spot. Alafu kundi la tatu ni wale wanawake tunaita vaginal women au mwanamke wa uke. Kivipi? Hao ni wanawake ambao hawapendi kabisa kuguswa kisimi. Raha yao inatokana na msuguano wa uume na kuta za uke. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa kuepuka kuingia moja kwa moja au kuingiza uume wake kwa straight. So inabidi kuelekeza uume wake kushoto, kulia, mbele, nyuma ili kugusa kuta zote za uke. Wanawake hawa wanapenda sana uume uwe unabaki ndani kwa muda mrefu, na wanapenda pia kujishughulisha au kujishughulisha by the way, ili kuhakikisha uume ule unakuwa unagusa zile sehemu. Wanawake hawa hupendelea uume mkubwa na wanapenda hisia za uume ukiwa ndani, yani umejaa kabisa kwenye uke au kwenye maungo yao. Okay? Na tumalizie aina ya mwisho. Aina ya mwisho ni mwanamke wa sehemu ya kina au tunaita deep spot women. Kivipi? Hawa ni wale wanawake ambao hufurahia uume ukigusa eneo la ndani kabisa karibu na shingo ya kizazi, yani walau sentimita 2 au 3 karibu na cervix. Kwa hiyo hawa wanapenda tendo la kuingiza uume kwa kina, kwa nguvu. Hawa ni wale aina ya wanawake ambao wakati wa tendo utamsikia anakwambia ingiza yote, ingiza yote. So ni aina ya wanawake ambao hupendelea uume mrefu, na wanapokuwa katika staili ambayo wao wapo chini, mwanaume anakuwa juu, basi atamshika mwanaume kwa nguvu na kumvuta zaidi awe karibu zaidi, ili kusudi kuihisi au kuhisi uume unafika ndani zaidi. So katika kila ndoa ni lazima mwanaume aelewe aina ya mwanamke aliye naye. Hii itakusaidia kuepusha au kuepuka changamoto za kulalamika kwamba unapigiwa na sometimes au unaona umridhishi mwenza wako. Swala la kumfikisha mwanamke kileleni haliko generalized kwamba kuna tips ambazo ukizishikilia 1 2 3 utakamilisha, ila liko personalized. So kuna kila mtu na criteria zake kama ilivyo hapa. Kuna umuhimu mkubwa wa kuelewa mwenza wako yupo katika kundi lipi.
Hongera sana. Inawezekana kuna kitu umejifunza. Niambie kwenye comment, lakini ukishare makala hii utamfanya mwenzio naye ajifunze kitu. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Tunasema jitambue, jitibu, jiamini.